Though he may die, he shall live.
Ajapokufa atakuwa anaishi.
Though he may die, but he will live.
Atakapokufa lakini atakuwa anaishi.
And whoever lives and believes in me shall never die.
Na yeye kila aishiye na aniaminie hatakufa kabisa.
Do you believe this?
Hata unaamini hayo?
Martha said to him, Martha said to Jesus, Martha said to Jesus, "Yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God, who is to come into the world."
Martha akamwambia, Martha akamwambia Yesu, Martha akamwambia Yesu, "Ndiyo Bwana, mimi ninasadiki kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
I have said I'm speaking on faith.
Nimezungumzia kuhusu imani.
For miracles to happen, you need to have faith.
Ili miujiza ifanyike, unapaswa kuwa na imani.
For miracles to take place, you need to have faith.
Ili miujiza ifanyike, unapaswa kuwa na imani.
Faith is not merely intellectual belief.
Imani siyo tu sio tu imani ya kwa akili.
Faith is taking Jesus, trusting in Jesus, believing in His word.
Imani ni kuchukua Yesu, kumtumainia Yesu, kumwaminia neno lake.
Hallelujah.
Haleluya!
Trusting Jesus, believing in Jesus, believing in His word.
Kumwaminia Yesu, kumtumainia Yesu, kumwamini kwa neno lake.
That is faith.
Hiyo ndiyo imani.
When you